Tumecheza na wao.
Chama cha walimu cha KUPPET kimepinga makato ya 3% kwa ajili ya mradi wa nyumba nafuu kwa mishahara ya wafanyakazi wa serikali wakiwemo walimu ambao ni wanachama wao.
Akiongea katika ofisi za chama hicho hapa Nairobi, kaimu katibu mkuu wa KUPPET Moses Mthurima amesema walimu tayari wanalipa ushuru kwenye mishahara na makato hayo yatawapunguzia mishahara zaidi ambayo haijaongezeka kwa zaidi ya miaka 5 tangu mwaka 2016.
Rais William Ruto Jumapili alisema serikali itaanza kukata 3% ya mishahara ya wafanyakazi wa serikali kwanza na baadaye kwa Wakenya wote ili kuwezesha kujenga au kumiliki nyumba zao za kuishi.
Rejects the proposed 3% of housing levy to be charged on teacher salaries. Teachers are heavily taxed. Recently, the government increased NHIF levy at 3%. Also, the teachers started paying 7.5% of their salaries to Public Service Superannuation Scheme for their pension. And then they are now introducing 3% of the levies. Teachers are also paying 30% of pay as you earn. This includes even the allowances that goes into their pay slips. There is 16% VAT. So in total, when you look at the teacher's pay slip, about 59.5% goes to the government taxes. So for that reason, we are saying that teachers are heavily burdened by tax. Inflation is also there because everybody in Kenya is affected by inflation. The basic tenet of labor relations in Kenya is tripartite dialogue between the government, employers, and workers. Dialogue is particularly vital in the implementation of policies that affect workers' earning and benefit.
Na kampuni ya kuuza na kusambaza dawa na